Kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 3 mstari ule wa 20. Tukiwa kwenye uwepo huo huo, tamani tuombe tena kwa dakika chache. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari ule wa 20. Biblia inasema, akaondoka kati ya usiku akamwondoa mtoto wangu ubavuni pangu, mimi mjakazi wako nalipokuwa usingizini, akamweka aliyekuwa amekufa, nilipokuwa asema akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye mstari huu wa 20 neno la kwanza anasema akaondoka kati ya usiku. Tafsiri ya alipokuwa akimaanisha, anasema akaondoka kati ya usiku ni kuamka. Biblia ya Kiingereza inasema and she arose at midnight. She arose at midnight. Kwa hiyo sio kuondoka kwenye tafsiri ile ambayo tunaifahamu kwamba aliamka akaondoka, lakini ni akaamka usiku akamwondoa mtoto wangu ubavuni pangu, mimi mjakazi wako nilipokuwa usingizini. Hebu tuseme wote, nilipokuwa usingizini. Asema nilipokuwa usingizini akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu. Bwana Yesu asifiwe. Natamani asubuhi ya leo tupate nafasi ya kuomba jambo moja linaitwa spiritual exchange. Moja ya kitu kupitia neno hili inatufundisha ya kwamba kumbe katikati ya usingizi ni mahali na majira ambayo kuna kitu kinaitwa spiritual exchange, mabadilishano ya vitu. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana wengine wameota leo, lakini wengine walishawahi kuota au ilishawahi kuwatokea kipindi cha nyuma huko, ya kwamba usiku ni muda ambao kuna watu huwa wanakuja wanachukua vitu, lakini wanaweka vitu vyako, wanaweka vitu vingine ambavyo sio vya kwako. Ameamka asubuhi, alitakiwa kukutana na mtu fulani ambaye alikuwa ni mtu wa maana, lakini asubuhi ameamka usiku, watu wamekuja kufanya mabadilisho. Aliweka kitu kingine na akachukua kitu kingine kwenye ulimwengu wa roho na akaondoka nacho. Akachukua kitu cha muhimu kwake na akaweka kitu kisichokuwa na muhimu kwake, akaondoka nacho. Akachukua neema fulani aliyokuwa nayo mtu na akaweka kitu ambacho sio neema, akaondoka nacho. Anasema aliweka mtoto wake aliyekuwa amekufa kifani kwangu, na akachukua mtoto wangu aliyekuwa hai akaondoka naye. Ni mahali gani Biblia inaeleza alipokuwa usingizini? Mimi sijui ni kitu gani kimetokea kwako kwenye maisha yako, ni vitu gani vimeshafanyiwa exchange. Kuna kitu kimechukuliwa, kimewekwa, kimechukuliwa hichi, kimechukua hichi. Kuna tamani tupate nafasi ya kuomba hapa. Mwambie Baba, katika jina la Yesu, chochote kilichochukuliwa nilipokuwa nimelala. Na kulala si tu usiku, kuna muda unaweza ukawa ni mchana, ikawa ni nini, ulipokuwa umejisahau sahau, umelala, watu walikuja wakaweka vya kwao, wakachukua cha muhimu kutoka kwako. Nataka tuombe hapa asubuhi. Mwambie Baba, katika jina la Yesu, chochote ambacho ni cha kwangu mahali popote, mwambie Baba, ninakirudisha. Chochote ninachomiliki ambacho sio cha kwangu, ninakiamuru kirudi mahali ambako panakotakiwa kuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nyanyua mkono wako juu, sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, asante kwa ufunuo huu katika jina la Yesu. Sema e Bwana Yesu, kila majira niliyopata usingizi nimejua ya kwamba kuna mambo yanabadilishwa katika jina la Yesu. Sema e Bwana Yesu, chochote kwenye maisha yangu kilichochukuliwa nilipokuwa usingizini, nilipokuwa nimelala, sema kwa jina la Yesu ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema ninaamuru kirudishwe, kirudishwe katika jina la Yesu. Sema chochote nilichowekewa nilipokuwa nimelala, nilipokuwa usingizini, sema ee Bwana Yesu, ninakiondoa kwa damu ya Yesu. Kila mauti niliyowekewa mahali popote, kwenye uchumi, kwenye kazi, kwa watoto wangu, sema ninaiamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu irudi ilikotoka.
Irudi ilikotoka. Kila uhai mahali popote kwenye maisha yangu ulipochukuliwa, sema asubuhi ya leo ninaamuru kwa jina la Yesu, sema ninarudisha, ninarudisha. Hebu anza kurudisha kwa dakika chache, mwambie Baba, kwa jina la Yesu, chochote kilichochukuliwa nilipokuwa nimelala, nilipokuwa usingizini, chochote nilichobadilishiwa ambacho sio cha kwangu na ambacho ni cha kwangu, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo ninakiita popote pale kilipo. Arapakarobo shandariaba elezalaba koria ashando koria mande alekataba koriaba, hicho jambo kirudi, iwe ni watoto kirudi, iwe ni fedha virudi, iwe ni kazi ninaamuru virudi, iwe ni biashara fulani. Kuna jambo lilitakiwa kutokea kwako, lakini walipogundua kwamba umelala wakaja wakachukua. Asubuhi ya leo, hebu pambana, paza sauti yako, sema ninaamuru virudi kila jambo, kila kilichochukuliwa ninaamuru kirudi, ninaamuru kirudi, kaamuru kirudi. Yule mama alipochukuliwa mtoto wake, alichukuliwa heshima ya kuitwa mama, alichukuliwa baraka yake, maana mtoto ni baraka. Hiyo baraka uliyochukuliwa asubuhi ya leo, hebu omba asubuhi ya leo, iite tena, amuru. Yule mama alipoamka alipambana na mtoto wake akarudi. Hebu na wewe asubuhi ya leo pambana. Mimi sijui usingizini ulichukuliwa nini, lakini asubuhi ya leo paza sauti, mwambie Baba, kila mahali nilipopata usingizi, usingizi wa kiroho, usingizi wa kimwili, na mimi kuna vitu nikabadilishiwa na kuna mambo nikabadilishiwa. Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, kila kilicho changu ninakiamuru kirudi, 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 ninaamuru kirudi. Wengine ni watu wanabadilishiwa, wengine ni watu. Mwambie Baba, yoyote aliyetakiwa kuwa wa kwangu asubuhi ya leo ninamwamuru arudi, ninamrudisha kwa jina la Yesu, ninamrudisha kwa jina la Yesu. Hiyo biashara, hiyo biashara, hao wateja, hao wateja walitakiwa kuja kwangu, lakini asubuhi wameondoka, lakini usiku wamebadilishwa. Mwambie Baba, ninawaita. Mwambie Baba, ninawaita. Mwambie Baba, ninawaita. Hilo neno lililokuwa juu yangu na likachukuliwa nikabadilishiwa, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo ninaliita, ninaliita, ninalirudisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hebu rudisha, rudisha vyote, rudisha vyote, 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 vyote ambavyo sisi hatuvijui. Ulipokuwa umelala, walikuja wakakubadilishia, walikuja wakakubadilishia. Mwambie Baba, narudisha hicho kipawa, nabadilisha hivyo vitu vilivyoibiwa, navichukua navirudisha kwa jina la Yesu. Kwa dakika chache, hebu anza kuondoa, ondoa hiyo roho ya mauti iliyowekewa, ondoa hicho kitu cha kimauti. Mwambie Baba, chochote ambacho sio cha kwangu ninakikataa asubuhi ya leo, ninakikataa asubuhi ya leo, ninakikataa asubuhi ya leo. Yule mama alipoamka asubuhi akagundua mtoto wake sio wa kwake aliyemkumbatia, alimkataa asubuhi, alimkataa. Hebu mkatae, kataa kile ambacho sio cha kwako. Mwambie Baba, kwa damu ya Yesu, chochote ambacho sio cha kwangu, chochote ambacho sio cha kwangu, asubuhi ya leo ninakiamuru kiondoke, kiende mahali ambapo kinatakiwa kiwe. Ninakiamuru kiondoke, ninakiamuru kiondoke. Hicho walichokiwekea, wamekuwekea uharibifu, wamekuwekea pepo wa mauti, wamekuwekea pepo wa hasara, wamekuwekea pepo wa kutokubalika, wamekuwekea pepo wa madeni. Mwambie kwa jina la Yesu, ondoka ndani yangu, ondoka kwenye familia yangu, ondoka kwenye biashara yangu, ondoka kila mahali, ondoka kila mahali, vifukuze kila mahali, vifukuze kila mahali, Vifukuze kila mahali. Wengine ni tabia, tabia njema inachukuliwa, lakini kuna tabia mbaya unawekewa. Hayo mapepo ya tabia mbaya juu yangu, juu ya familia, hebu yaambie ondoke. Ninayakataa asubuhi ya leo, ninayakataa asubuhi ya leo, ninayakataa asubuhi ya leo. Hebu yakatae, yakatae, yakatae. Sio ya kwetu, sio ya kwetu, sio ya kwetu. Hao watenda mabaya waliposimama katikati yetu, lakini hawakuwa wa kwetu. Tunawafukuza asubuhi ya leo, tunawafukuza asubuhi ya leo, tunawafukuza asubuhi ya leo. Ondoka, ondoka kwenye mipaka yetu. Wewe sio wa kwetu, wewe sio wa kwetu, wewe sio wa kwetu, katika jina la Yesu. Hebu kemea, kemea kila mahali. Rapakatabayaba rapakoriaba, pigie Yesu makofi hapo mengi, makofi ya shukrani. Mwambie Baba, ninakushukuru. Pigie, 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 pigie Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Kila kilichokuwa cha kwako kibaki kuwa kwako. Yoyote anayebadilisha akakuwekea kitu ambacho sio cha kwako, ninakutabiria asubuhi ya leo, kila kisicho cha kwako kikaondoke kwenye maisha yako, na kilicho cha kwako kikarudi kwako katika jina la Yesu. Pigie Yesu makofi, haleluya. Amen. Unaweza ukaketi kwenye uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Basi tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku ya leo. Tunaendelea na somo letu la baraka ambalo Mungu ametupa wiki hii, somo refu ambalo tunatamani tupate nafasi ya kuomba. Tunaomba kwa habari ya kuomba msaada wa Mungu kwenye maisha yetu, na tukasema jambo la kwanza, unahitaji msaada mbele za Mungu kwenye maisha yako. Hakikisha unaomba toba mbele za Mungu kila mahali ambapo umewahi kwenda kutafuta msaada au tumaini mahali ambapo hakuna msaada kwa ajili yako. Na tafsiri hii inatupa picha kwenye pande mbili. Namba moja, kuna wale ambao wanaenda kutafuta msaada mahali ambapo siko kwa Mungu wao, kwa hiyo wanatengeneza kesi na Mungu wao, lazima uombe toba. Lakini kuna mahali panaweza pasiwe pa Mungu, lakini panaweza pakawa pa Mungu, lakini siko mahali Mungu alikokuambia uende ukapate msaada. Kwa hiyo lazima tuombe toba, tumwambie Baba, tunaomba uturehemu, tunaomba ututakase kwenye kila eneo ambalo tumeenda kuomba msaada au kutafuta msaada mahali ambapo sio kwako. Na nikakwambia jambo la pili, hakikisha unapata nafasi ya kuomba kurudisha moyo wako katika kuweka tumaini katika kutafuta msaada kwa Bwana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni kuhakikisha moyo wako unarudi mahali pa kumtumaini na kutaka msaada kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuhakikisha unapata nafasi ya kuomba, umwambie Baba, ninarudisha kila mahali moyo wangu mahali ambapo pamejawa na tumaini kwako. Maanake ni mahali pa Mungu mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la tatu nikakwambia hapa, hakikisha unashughulika na kitu kinaitwa madhara yanayoletwa na kutafuta msaada kutoka sehemu nyingine tofauti na upande wa Mungu. Nikakwambia hapa kuna madhara, kuna mahali unaenda kutafuta msaada mahali ambapo siko kwa Mungu, na panatengeneza nafasi au mazingira ya kutengeneza mazingira ya kuna madhara yanaanza kukupata au madhara yanaanza kukuandama kwenye maisha yako. Kwa hiyo make sure unapata nafasi ya kuomba kwa habari ya kitu kinaitwa madhara. Kuna madhara yanawatokea watu, tukaona upande wa Mungu pia kuna madhara yanaweza kutokea, lakini kuna madhara yanaweza kutokea kwa watu wengine. Kwa hiyo yanakuathiri, na wengine yanaenda muda mrefu, yanaweza akaenda kuathiri mpaka watoto wao, mpaka familia zao. Kwa hiyo unatakiwa kupata nafasi ya kuomba, ushughulike na kitu kinaitwa madhara. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilitamani kupata nafasi ya kuomba hapa, kuna vitu nataka nijifunze hapa, lakini kwa sababu ya muda tumebakiwa na kipindi kimoja kesho. Kuna ishu ya mazingira ya kiroho ambayo sitaki kuingia huko kwa sababu ni parefu kidogo. Natamani tuingie moja kwa moja kwenye maombi, lakini moja kitu ambacho nimeambiwa pia tuombe ni kitu ambacho tumeomba pia asubuhi. Naamini mchungaji alikuwa Rohoni kabisa kile ambacho Mungu ameniambia pia leo. Nataka tuombe pia leo, wapendwa katika Kristo. Kama unaandika, andika kuomba msaada wa Mungu katika udhaifu wetu. Kuomba msaada wa Mungu katikati ya udhaifu wetu. Kwa hiyo kuna mahali una udhaifu na kiuhalisia unatamani Mungu akusaidie. Sasa hili ombi unatakiwa uombe. Na tunasema haya maombi ya kuomba msaada ni maombi ya kwako ya kupeleka kwa Mungu moja kwa moja, si kwa kupeleka kwa mchungaji au kuomba kupeleka kwa mtu fulani. Ni wewe na Mungu. Katikati ya vitu ambavyo Mungu anaweza kukusaidia ni msaada katikati ya udhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaweza wakakusaidia kuimarika, kufanya nini, lakini Mungu kuna mahali pakubwa anaweza akakutengeneza nafasi ya kukusaidia wewe. Kwa hiyo moja kati ya msaada tunahitaji kuomba mbele za Mungu ni kuomba Mungu atusaidie katikati ya kila mahali ambapo tumekuwa wadhaifu. Kitabu kile cha Warumi sura ile ya 8. Kitabu kile cha Warumi sura ile ya 8, Warumi sura ile ya 8, Warumi sura ile ya 8 mstari ule wa 26. Warumi sura ile ya 8 mstari wa 26. Biblia inasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Kadhalika naye Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Tunapozungumza habari ya Roho, Biblia imezungumza habari ya Roho kama herufi kubwa pale. Na kwa wale waliosoma Kiswahili ni mstari huu wa 26 ni mrefu, lakini kumekuwa na mkato pale. Asema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Kuweka mkato, wale wanaosoma Kiswahili watanielewa vizuri. Kuna mahali kifungu cha sentesi kinaweza kikiwa ukikitoa kikibaki peke yake kinaweza kutoa maana peke yake, ila kuna baadhi ya maneno au sentesi ukiyatoa katikati ya sentesi kuu yanaweza asitoe maana. Hapa tu kitendo cha kuweka mkato imetupa picha halisi ya kwamba neno tayari limeshatoa maelekezo. Asema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Kumbe Roho kazi yake mojawapo ina tabia ya kutoa msaada kwa watu katikati ya udhaifu walionao. Na roho inayozungumzwa hapa ni roho ya herufi kubwa, kwa maana ya kwamba ni Roho Mtakatifu. Tunapozungumza habari ya Roho Mtakatifu na tukizungumza kwa habari ya Utatu Mtakatifu, Baba, Mwana pamoja na Roho, palipo na Mwana yuko Baba, palipo na Roho na Baba yupo. Kwa hiyo tunazungumza habari ya Mungu mwenyewe ana uwezo wa kutusaidia katikati ya udhaifu wetu. Kila mahali tulipokuwa wadhaifu, kuna udhaifu wa kimwili, lakini pia kuna udhaifu wa kiroho. Kwa hiyo Mungu anaweza kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anaendelea huko mbele anasema kwa kuwa kwa maana hatujui kuomba itupasavyo. Kwa hiyo ameeleza kipengele kimojawapo cha kazi mojawapo ya Roho inaweza kutoa msaada. Kazi ya Roho zina kazi nyingi: kutuongoza, kutusaidia, kutufariji, kutufanya fanya nini. Lakini kazi mojawapo ya Roho ambayo tunazungumza habari ya Mungu mwenyewe ni kutusaidia katikati ya udhaifu wetu. Biblia inasema kwa maana hatujui kuomba. Kwa hiyo kutokujua kuomba itupasavyo ni eneo mojawapo la udhaifu ambao anaweza kuwa nalo mtu. Sisi tunaelewana vizuri? Kwa hiyo ni udhaifu, unaweza akawa kiroho kama hivyo, hawezi kuomba. Wengine hawana uwezo, wana udhaifu, anaweza akajua kitu, akaota ndoto, lakini uwezo mmojawapo wa kujua moja kwa moja hapa natakiwa niombee nini, hawezi. Nakutana na watu wengi wa namna hiyo. Kwa hiyo akiona kuna kitu hakiko sawa, anabidi akupe maelezo, wewe unajua kuna kitu fulani cha kuombea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kuna mambo mengi yanaweza kawa kwenye udhaifu, yanaweza akawa yanaendelea. Wengine ni uwezo wa kutokuona, haoni ndoto chochote, haoti ndoto. Kuna vitu anakuwa una udhaifu fulani anao. Wengine sasa kwenye kimwili sasa haoni macho, haoni vizuri. Wengine sijui ana shida ya tumbo, sijui ana shida ya nini. Inahitaji msaada wa Mungu aweze kukusaidia katika eneo ambalo una udhaifu. Kwa hiyo katika maombi unaomba, Baba, katika jina la Yesu, unamwambia ninaomba msaada wako kila mahali ambapo nina udhaifu, ninapopajua na ambapo mimi sipajui. Paulo anazungumza wazi, anasema yeye pia alikuwa na udhaifu. Kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ile Ya pili. Wakorinto wa kwanza sura ile ya pili mstari ule wa tatu anasema, nami nalikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi. Kama nione hapo, anasema nami nalikuwako kwenu katika hali ya udhaifu, nami nalikuwako kwenu katika hali ya udhaifu. Kwa hiyo Paulo pia na yeye amekiri kwamba kuna mahali aliwahi kuwa na udhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa uwepo udhaifu, tunazungumza habari uwepo udhaifu, kazi yake mojawapo ikiwepo kwa mtu. Asema uwepo udhaifu kwenye maisha yako unaweza kuathiri utendaji kazi wa kila kitu au kwenye baadhi ya vitu kwa mtu anachokifanya. Kazi mojawapo ya udhaifu ukikaa kwenye maisha yako, una tabia ya kuathiri ule utendaji kazi wa kwako. Kama ni udhaifu upo, utakuta ni mtu ana huduma kubwa na utumishi mkubwa, ila udhaifu kuna muda unamfanya asitende ipasavyo, unamfanya asitende ipasavyo kutenda kwa sababu ya udhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unatakiwa kuomba, Baba, ninaomba katika jina la Yesu, ninaomba msaada wako katika eneo la udhaifu. Lakini udhaifu pia unaweza kumuingiza mtu katika hatari. Udhaifu ukikaa ndani ya mtu unaweza kumuingiza mtu kwenye hatari. Tusoma habari ya Samson. Kuna udhaifu alikuwa nao. Mwanamke akipita tu kuna udhaifu anakuwa nao. Kwa hiyo alijikuta anaingia kwenye matatizo kwa sababu kuna udhaifu anakuwa nao. Kwa hiyo kuna watu wengi katikati ya udhaifu walionao, kuna hatari anajikuta anaingia. Kuna makosa anayafanya ambayo yanamuingiza kwenye hatari kubwa. Anahitaji kuomba huyo mtu kwa habari ya Mungu, nisaidie, nipe msaada katika ulimwengu wa roho, unipe msaada katikati ya kila mahali ambapo nimekuwa udhaifu. Tabia mojawapo ya udhaifu pia ina tabia ya kuleta uharibifu na mauti. Ni mlango mmojawapo wa kuleta uharibifu na mauti, udhaifu. Kuna mambo automatically ukiwa mdhaifu, kuna mambo yatakufa tu, na kuna mambo lazima yataharibika. Udhaifu ni mlango unaweza kusaidia au kutengeneza mazingira ya kuleta mauti pamoja na uharibifu. Kwa hiyo nimekuonyesha hivi, lengo kubwa ni upate nafasi ya kuona umuhimu mkubwa wa kuomba udhaifu. Asubuhi tumeomba, ile majira yale ya asubuhi tumeomba tena, sasa hivi pia natamani tuombe tena kwa habari ya kitu kinaitwa msaada wa Mungu katika udhaifu. Kazi mojawapo ya Roho Mtakatifu katika udhaifu, mojawapo tunasema kazi mojawapo ya Roho Mtakatifu katikati ya kila mahali tunapokuwa wadhaifu ni kutusaidia kuomba. Tumeona kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari ule wa 26, asema Roho naye hutusaidia katikati ya kuomba, mahali ambapo unatamani uombe kwenye kiwango ambacho Mungu anatamani ufike, mshirikishe Mungu, mwambie Baba, ninaomba unisaidie. Kuna jambo fulani, kuna ajenda upo nayo ya maombi. Wapendwa, usikurupuke tu, fuata hizi principle, mwambie Baba, naomba msaada wako katika kuomba. Inawezekana nataka kuliombea kwa uchungu. Wengine wanaingia kwenye maombi wanakuwa na hasira na lile jambo, unajikuta unashindwa kuomba ikupasavyo. Mwambie Baba, ninaomba msaada wangu katika udhaifu mmojawapo wa kimaombi. Inawezekana ninaonekana naomba sana, lakini kumbe sijui kuomba. Mwambie Baba, ninaomba msaada wako katika jina la Yesu. Kitabu kile cha Isaya. Lakini pia andika jambo lingine hili, ni kututia nguvu katika udhaifu wetu. Kazi mojawapo ya Roho Mtakatifu au Mungu katika kutusaidia ni kututia nguvu katikati ya udhaifu. Tafsiri yake ni kwamba mahali ambapo una udhaifu niko mahali ambapo hauna nguvu. Na tafsiri nyingine, mahali ambapo wewe una udhaifu ndiko mahali ambako Mungu anataka kujipatia utukufu kupitia hilo eneo. Kwa hiyo unahitaji kuomba nguvu za Mungu katikati ya kila eneo ambalo lina udhaifu kwenye maisha yako. Kitabu kile cha Isaya sura ile ya 35, kitabu kile cha Isaya. Kwenye Biblia unaweza kufungua kitabu cha Isaya sura ile Isaya sura ile ya 35, Isaya sura ile ya 35 mstari wa 3 anasema, itieni nguvu mikono iliyo dhaifu. Ni mikono tu iliyo dhaifu ndio ina tabia ya kutiwa nguvu, ya kuongezewa nguvu. Mahali penye udhaifu, kwenye mikono iliyo dhaifu, Ina sifa mojawapo ya kutiwa nguvu, ya kuongezewa nguvu. Mwambie Baba, naomba msaada wako kila mahali nilipokuwa mdhaifu, unitie nguvu katika jina kuu la Yesu Kristo. Kitabu kile cha Wakorinto pia, kitabu kile cha Wakorinto sura ile ya kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15, Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15, Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15 mstari wa 43. Tatu. Mstari wa 43 Biblia inasema hupandwa katika aibu, hufufuliwa katika fahari. Hupandwa katika udhaifu, hufufuliwa katika nguvu. Mwambie Baba, naomba msaada wako katika eneo la udhaifu, unitie nguvu katika jina kuu la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo lingine sema msaada wa Roho Mtakatifu katika eneo la udhaifu, kutufungua katika kwenye kila eneo la udhaifu. Kumbe tabia mojawapo ya Roho Mtakatifu au Mungu unapoomba habari ya udhaifu ni kutusaidia kutufungua katikati ya kila udhaifu. Kuna udhaifu umekaa, unaweza ukafunguliwa. Kitabu kile cha Luka sura ile ya 13, kitabu kile cha Luka sura ile ya 13, Luka sura ya 13 mstari ule wa 11, wa 11, kitabu cha Luka sura ya 13 kuanzia mstari wa 11, Biblia inasema natazama palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepandana, hawezi kujinyosha. Nilitamani uone hapa. Asema mstari wa 12, asema Yesu alipomuona alimwita akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Kumbe udhaifu unaweza ukawa ni kifungo fulani. Umefungwa na udhaifu wa kiafya, lakini kuna kitu kimefanyika, umekuwa na hiyo afya mbaya, umefungwa na udhaifu. Kuna wengine wanafungwa kwenye maombi, kumwombea mtu fulani kifuani hapa, hawezi kuomba, yaani akiomba anaomba dakika 2, kumbe kuna kifungo kimefungwa hapa kifuani. Ukimwombea hapa kifuani, unaona anaanza kufunguka, anaanza kuomba. Ni eneo la kifuani. Nimeombea watu wengi kwenye eneo la kifua. Waimbaji mara nyingi kwenye koo, waimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unaomba, unasema Baba, kila mahali nilipofungwa na udhaifu, naomba kwa msaada wako nifungue katika jina la Yesu. Tumeelewana vizuri wapendwa? Basi kwa sababu ya muda natamani tusimame hapa tupate nafasi ya kuomba. Omba eneo la udhaifu. Kama wewe uko vizuri na Mungu amekusaidia huna udhaifu mahali popote, mwambie Baba, ninaombea mume wangu, ninamwombea mke wangu, ninaombea watoto wangu kwenye kila eneo ambalo amekuwa mdhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nyanyua mikono yako juu, sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu. Sema kwa sauti, kwa sababu naamini kila mtu ana udhaifu. Sema e Bwana Yesu, ninasimama mbele ya madhabahu yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema e Bwana Yesu, ninaomba asubuhi ya leo katikati ya jina la Yesu, kwenye kila eneo ambalo nina udhaifu. Sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, ninaomba msaada wako, ninaomba msaada wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema ninaomba msaada kila mahali nilipokuwa dhaifu, nilipokuwa dhaifu, katika jina la Yesu, kwenye ulimwengu wa mwili na kwenye ulimwengu wa roho, kila mahali nilipokuwa dhaifu. Sema asubuhi ya leo, e Bwana Yesu, ninaomba msaada wako katika jina la Yesu. Sema e Bwana Yesu, ninaomba msaada wako ukanitie nguvu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema e Bwana Yesu, kila nilipo dhaifu, kila nilipofungwa kwenye eneo la udhaifu, sema asubuhi ya leo ukanifungue, ukanifungue katika jina la Yesu. Hebu fungua kinywa chako, paza sauti yako, mwambie Baba, ninaomba msaada kwenye kila eneo ambalo nimekuwa mdhaifu. Mwambie Baba ukanitie nguvu, mwambie Baba ukanitie nguvu, mwambie Baba ukanitie nguvu, mwambie Baba ukanitie nguvu. Rapakarabashando Lekatarabakoria lesataria mandoroboshanda likatarabashanda. Mwambie Baba, unitie nguvu, unitie nguvu, unitie nguvu, unitie nguvu, unitie nguvu. Mikono iliyo dhaifu itieni nguvu, mikono iliyo dhaifu. Asubuhi ya leo paza sauti yako, mwambie Baba, kila mahali nilipokuwa dhaifu, mwambie Baba unitie nguvu, mwambie Baba unitie nguvu, mwambie naomba msaada wako, msaada unitie nguvu tena, kila mahali nilipokuwa dhaifu, kila mahali nilipokuwa dhaifu. Rapa karabababa rapa sando robo shanda rapa karaba shanda raba. Mwambie Baba unitie nguvu, mwambie Baba unitie nguvu, mwambie Baba unitie nguvu. Kila mahali nilipokuwa dhaifu, ninasimama simama bila kuinuka, ninaanguka anguka kila mahali. Mwambie Baba nitie nguvu asubuhi ya leo, mwambie Baba nitie nguvu asubuhi ya leo. Kila mahali nilipokuwa dhaifu, ninapofanya chini ya kiwango changu kwa sababu ya udhaifu, kila mahali ninapofanya chini ya kiwango ambacho nimekuwa dhaifu, asubuhi ya leo Baba, ninapaza sauti yako kwenye madhabahu hii. Mwambie Baba nitie nguvu, mwambie Baba nitie nguvu, mwambie Baba nitie nguvu katika jina kuu la Yesu. Kila mahali ambapo Baba ninashindwa kuomba ilipasavyo, sawa sawa na neno lako limesema Baba, Roho anatusaidia katikati ya kutuomba itupasavyo. Mwambie Baba, katika maombi yangu ninaomba unisaidie, niombe ikupasavyo, niombe inipasavyo, nisaidie e Bwana, nisaidie e Bwana. Kuna mambo nahitaji kuyaombea, lakini Baba nisaidie, nisaidie kila mahali, kila mahali katika maombi nimekuwa mdhaifu. Mwambie Baba nisaidie, mwambie Baba nisaidie. Wengine wanasemeshwa mara kadhaa na Bwana waamke usiku waombe, lakini hawawezi. Mwambie Baba asubuhi ya leo, Baba ninaomba msaada wako, unitie nguvu tena e Bwana, unitie nguvu tena e Bwana. Kila mahali nimekuwa mdhaifu. Rapa karabababa rapa sanda rabababa likataria mandorobo rapa koria mandorobo. Hebu omba, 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 mwambie Baba, kila mahali nimekuwa mdhaifu, kila mahali nimekuwa mdhaifu. Mwambie Baba unitie nguvu, mwambie Baba unitie nguvu, unitie nguvu e Bwana kwenye kazi yako. Kuna mahali ninahitaji nguvu zako, nisaidie kwenye kila eneo ambalo nimekuwa mdhaifu katikati ya utumishi wangu. Baba, kuna udhaifu unawezekana unanifanya nisifanye inavyotakiwa nifanye. Mwambie Baba, msaada wako asubuhi ya leo, msaada wako asubuhi ya leo, msaada wako asubuhi ya leo. Rapa karabababa rapa koria mandorobo ripa kandorobo shanda rapa kandorobo sika. Mahali popote nilipofungwa na udhaifu, mwambie Baba asubuhi ya leo nifungue, asubuhi ya leo nifungue, asubuhi ya leo nifungue, asubuhi ya leo. Ni udhaifu unaweza kusimama kama kifungo. Mwambie Baba nifungue asubuhi ya leo. Ninajaribu kuinuka mara kadhaa, lakini kumbe siwezi. Kumbe kuna kitu kimenifunga kama udhaifu, kumbe kuna ugonjwa umekaa hapo kama udhaifu. Mwambie Baba asubuhi ya leo nifungue, ninaomba msaada wako kwenye kila mahali nimekuwa mdhaifu. Mwambie Baba nifungue, mwambie Baba nifungue. Pepo udhaifu mahali popote kwenye maisha yangu, ninaamuru Baba muondoe kila mahali. Pepo udhaifu aondoke kwa jina la Yesu. Mwambie Baba nisaidie, mwambie Baba nisaidie, mwambie Baba nisaidie. Rapakarabababa rapakoriamando ripakarababa. Ombea familia yako, ombea watoto wako, ombea kila mmoja kwenye familia. Mwambie Baba, namwombea asubuhi ya leo kila eneo ambalo kuna udhaifu. Baba, ninamwombea asubuhi ya leo, achilia msaada juu yake, achilia msaada juu yake, achilia msaada juu yake. Rapakoroboshanda, katika jina kuu la Yesu, katika jina kuu la Yesu. Hebu anza kumshukuru Bwana, mwambie Baba tunakushukuru.
Mwambie Baba asante katika jina kuu la Yesu Kristo.